Baba, katika jina la Yesu ninazidi kuwaleta watumishi wako walioleta kadi za mpenyo Bwana. Yeyote yule ambaye alijiunganisha kwa kadi ya mpenyo, Baba ninamuombea. Wale watu ambao wametufuata kwa njia ya mtandao na waliokuwepo kanisani, na waleta mbele zako Bwana. Naleta mahitaji yao, kila mmoja na mahitaji yake Bwana, ambao wameyaleta mbele zako Baba. Nazidi kuwaombea na kuwainua mbele zako Bwana. Kila mmoja aliyejiunganisha kwa kadi ya mpenyo Baba, naleta hizi kadi za mpenyo mbele zako, naleta ya mahitaji mbele zako Bwana, walioandikwa na watu wako kutoka mahali mbalimbali Baba, ninayaombea, namuombea kila mmoja Bwana kwa mahitaji yake. Nashuka mbele zako Bwana kutoka kwenye mlima huu, naomba Bwana ukutane na kila mmoja Bwana. Naleta kadi hizi za mpenyo katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kuomba Bwana usinyamaze kwa ajili yao, na kuomba Bwana usinyamaze kwa ajili yao, na kuomba Bwana usinyamaze kwa ajili yao. Kila mmoja ambaye amejiconnect kutoka mahali popote Baba, ninamuombea, nayaleta mahitaji haya mbele zako, naleta Bwana mahitaji haya mbele zako, naleta Bwana haja za mioyo yao. Wengine wanahitaji ndoa Bwana, wengine wanahitaji kazi, wengine wanahitaji Bwana watoto wao wafaulu, wengine wanahitaji uponyaji, wengine wanahitaji afya njema. Mungu naomba ukawasaidie kila mmoja ambaye Bwana ameleta mahitaji yake mbele zako katika jina la Yesu. Kuna mwingine anatamani kukua kiimani, mwingine anasumbuka na magonjwa ya tumbo anamtesa, anasumbuka na matatizo, anasumbuka na kansa, anasumbuka na HIV, anasumbuka Bwana na magonjwa yasiyoeleweka. Mungu unayeweza kuponya, Mungu unayeweza kuokoa, Mungu unayeweza kujibu. Kutoka kwenye mlima huu nashuka mbele zako Bwana, naleta mahitaji haya mbele zako, naleta Baba mahitaji haya mbele zako Bwana. Naomba Bwana ukawape mpenyo, ukawavushe kwenye kila haja zao, ukawavushe Jehova. Na kusi Mungu unayeweza, najua Mungu unaweza Bwana, najua Mungu unaweza kuwainua. Nawaleta Bwana watoto wangu wa kiroho, nawaleta Bwana washirika wangu wa kiroho, nawaleta Bwana kwa imani. Naomba ukakutane nao Bwana. Kutoka mahali hapa ninalia, kutoka mahali hapa Bwana nakuomba wewe Mungu sikia, Mungu sikia, hii ni haja ya moyo wangu na dua yangu Bwana. Ukutane na kila mmoja, kutana na mahitaji yake Bwana, kutana na haja ya moyo wake na kusi Mungu sikia haja ya kila mmoja ukamjibu. Yule anahitaji mtoto, yule anahitaji kazi, yule Bwana anahitaji Bwana umpe kibali. Mungu nakuomba umpe kibali. Yule ambaye biashara haiendi sawa, Baba naomba ukakutane naye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yule ambaye Bwana amekata rufaa ya kiroho dhidi ya maadui wa ofisini, Mungu nakuomba ukashughulike na maadui. Mungu umeahidi ya kwamba wewe utapigana maadui zetu nasi tutanyamaza kimya. Ni wakati huu Bwana nakuomba ukapigane na maadui hao, ukapigana na maadui hao. Rabokotaradia rimazando rakata sheketaya robo sheketara baba baba. Na kuombea mahali popote ulipo mwanangu, na kuombea mkono wa Bwana, na kuombea nguvu ya Bwana, na kuombea kwa jina la Yesu. Wale ambao wanaomba kwa ajili ya elimu, wale ambao wanaomba kwa ajili ya watoto wao wafaulu, Baba nawaleta mbele zako na kuletea Bwana watu hawa. Mimi siwezi kuwajibu chochote. Wale wanahitaji Bwana ndoto zao zitimie, Mungu naomba ukawape neema, ndoto zao zikatimie. Wale ambao ndoa zao zimekuwa na magomvi, wanahitaji amani Bwana, naomba Bwana kwenye kadi hizi za mpenyo, oh Mungu kawajibu nao wakakuinue. Mungu kawajibu wakaseme hakika kuna Mungu, wakaseme hakika kuna Mungu wa maombi ni dawa, hakika kuna Mungu wa Rehobothi. Baba nakuomba kwenye kadi hizi za mpenyo, katika kila mahitaji ya kila mmoja Bwana, yule anayetafuta mtaji Bwana, yule ambaye ameahidiwa mtaji lakini hapati, Mungu naomba ukamsaidie. Mungu naomba ukampe wepesi kwa jina la Yesu. Yule ambaye Bwana anafungwa na nguvu za giza, ukamsaidie Bwana. Mungu naomba ukamtetee Bwana, anahitaji familia yake ipokee uponyaji. Roho za magonjwa, roho za magomvi, roho za ulevi nazikemea kwenye familia hii, nazifuta kwa jina la Yesu. Nafuta magomvi, nafuta maroho ya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naiombea ndoa ya mtu mmoja, naombea Bwana afya ya mtu mmoja katika jina la Yesu. Yule ambaye anahitaji nyota yake irudi, Baba, kutoka kwenye mlima huu naomba ukarejeshe nyota, naomba ukarejeshe nyota, naomba ukarejeshe nyota. Narudisha nyota yako mahali popote ulipo, narudisha nyota yako kwa jina la Yesu kutoka mahali popote nyota yako ilipofungwa, na kuombea Mungu akufungue nyota yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba naomba ukawasikie, Baba naomba ukakutana mahitaji yao. Baba naachilia mpenyo, mpenyo ukatokee sasa, mpenyo ukatokee sasa. Wale ambao wametufuata kwa njia ya mtandao, wengine wametuma mahitaji yao kwa njia ya mtandao, Baba naomba mpenyo kwa ajili yao, Baba naomba mpenyo kwa ajili yao katika jina la Yesu. Tunakata rufaa ya kiroho yako, mambo yetu tumeyashughulikia kwa miaka mingi yamekosa majibu. Baba nimekuja mahali hapa kukata rufaa ya kiroho. Naomba Bwana rufaa hii ikakubaliwe na wewe. Naomba Bwana ukayapokee maombi ya watu hawa, naomba Bwana ukapokee haja za watu hawa katika jina la Yesu. Na kuombea mahali popote ulipo.
Ulipo, na kuombea mkono wa Bwana, na kuombea neema ya Bwana, huruma ya Bwana ikusaidie, mkono wa Bwana ukusaidie mahali hapo hapo ulipo. Mungu asinyamaze kwa ajili yako, na kuombea mpenyo kwa jina la Yesu, na kuombea mpenyo kwa jina la Yesu. Yako mahitaji ambayo watu wameweka mahali hapa, mengine yameandikwa watu waliotuma kwenye mtandao. Baba, ninawaombea Baba, ninawaleta mbele zako, naleta kila mahitaji waliokuja Jumanne, waliokuja siku yote ile kimaombi. Baba, naleta mahitaji haya. Haya ni maombi ya watu, haya ni machozi ya watu, hizi ni shida za watu. Baba, nazileta kwako, shughulika nazo mwenyewe, shughulika nazo mwenyewe, shughulika nazo mwenyewe. Mungu nasikia, Mungu naweza, shughulika Bwana, shughulika mwenyewe Bwana. Kila mmoja Bwana aliyejiconnect Baba, naomba ukashughulike naye katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba Bwana mkono wako, naomba Bwana nguvu zako, naomba wingu lako katika jina la Yesu. Na kuombea neema ya Bwana, na kuombea neema ya Bwana, na kuombea mkono wa Bwana. Mungu asinyamaze kwa ajili yako, Mungu asinyamaze kwa ajili yako na kuombea, Mungu asinyamaze kwa ajili yako na kuombea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu asinyamaze kwa ajili yako na kuombea. Na atamia Bwana, na atamia mahitaji haya. Mungu kutana nayo kwa jina la Yesu, kutana mahitaji haya Bwana, kutana nayo kwa jina la Yesu, kutana nayo mahitaji haya Bwana kwa jina la Yesu. Na kuomba Bwana usinyamaze katika jina la Yesu, amen.